Tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kelele unazozisikia, umati wa watu ambao unauona hapa ni maandalizi ya mwishoni mwishoni kabla ya Simba Day ambayo itaanza kurindima kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka kipute kati ya Simba dhidi ya APR. CEO, tuanze kwa kusema, is this a farewell today and tomorrow kabla hujaiachia ngazi kwa muda wote ambao umeitumikia klabu ya Simba, and so far how do you feel kwa kipindi chako chote kama CEO wa Simba Sports Club?
Mimi nimekuwa Simba muda mrefu sana. Natoka mwaka 2015 hadi 2019 nilikuwa consultant wa Simba kupitia kampuni zangu nilizokuwa nazifanyia kazi, lakini pia nimekuwa CEO kwenye hili ni tamasha langu la pili kuliandaa kama CEO. Kwa ni kweli kwamba baada ya hapa sitakuwa CEO tena kwa sababu namaliza kazi zangu tarehe 31 mwezi huu wa 8. Kwa in a way yes, this is a farewell event na nafurahi kwamba linafanyika katika ukubwa huu na scale hii. Niwashukuru sana Crown Media kwa sababu kupitia Crown Media nguvu yenu imeweza kufanya tamasha hili liwe sold out. Nishukuru mashabiki wa Simba, tumekuwa na event ya Simba wiki nzuri sana, wiki nzima tumeuza ticket kabla ya siku 3. Kwa tumevunja rekodi tuliyojiwekea mwaka jana ambayo ilikuwa siku 2 kabla, mwaka huu siku 3 kabla. Naamini rekodi hizi zitaendelea hata baada ya mimi kutokuwepo kama CEO.
As you said kwamba hii ni Simba Day yako ya pili ukiwa unaiandaa kama CEO. Pengine utupe utofauti wa Simba Day iliyopita na Simba Day ya mwisho kama CEO wa Simba Sports Club.
Moja ni kwamba mwamko unazidi kuendelea kuwa mkubwa. Tunavyozungumza hivi kuna magari mengi sana ya mashabiki wa Simba wanaotoka mikoani ambayo yamefika hapa. Nachoambiwa ni kwamba kesho SGR za asubuhi za Morogoro Dodoma zimejaa kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanakuja kwa ajili ya tukio hili. Ni furaha kubwa kuona kwamba Simba Day na Simba Week inazidi kukua kila mwaka. Mwaka huu tunaona mwamko umekuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia maandalizi, nadhani umeona kwamba sasa hivi tuko uwanjani kwa ajili ya kurehearsal kitakachofanyika kesho. Na hii bado inaendelea kuonyesha how serious Simba tunachukulia tamasha hili, lakini pia mwanzo wa msimu. Jingine ni kwamba tulianza mwaka jana kazi kubwa ya kufanya mabadiliko ya kimkakati kwenye timu yetu, na mwaka huu tumeyamalizia na tumeona timu ikiwa na vijana wengi na timu ina perform vizuri sana, tunaamini kwa mechi zilizofanya na mazoezi. Kwa hiyo tutarajie kuwa na Simba Day nzuri sana kesho, na timu ya APR, they're fantastic team. Ni timu bora sana.
Umeyafanya mengi sana CEO, tukianza kuyahesabu pengine huenda tusiamalize leo, lakini binafsi siku zote katika mengi kuna moja hukumbukwa zaidi. Kwa upande wako, jambo gani hasa utalikumbuka kama kiongozi ambaye umehakikisha mambo hayo yameenda ipasavyo katika klabu ya Simba?
Ni mengi, nikiainisha moja itakuwa fasaha, lakini kwa scale yake kubwa ilikuwa ni uzinduzi wa African Football League Tanzania mwaka jana, ambao Afrika nzima ilikuwa inaiangalia Tanzania. FIFA walikuwepo hapo wakiongozwa na rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa CAF alikuwepo Tanzania, mpira wa dunia ulikuwepo Tanzania. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio kubwa sana. Lakini pia Simba Day ya mwaka jana ambao tulibarikiwa kuwa na Mheshimiwa Rais, kumkifanya tamasha kama hili alafu rais naye akawepo, inaonyesha ni kwamba ni tamasha ambalo ni tukio ambalo linatiliwa maanani sana. Kwa kimsingi tumekuwa na mambo mengi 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 mazuri nje ya matamasha, tumeengage mikoa. Mwaka huu tumezindua Simba Week nje ya Dar es Salaam, ambao kwetu ni statement kwamba sisi tunaamini kwamba Simba sio klabu ya Dar es Salaam, ni ya nje ya Dar es Salaam. Lakini mwaka jana umeona tumezindua kibegi juu ya mlima Kilimanjaro, lakini pia mwaka huu tumezindua kwenye mbuga ya wanyama. Kwa hiyo tumekuwa na vitu vingi tunavyofanya. Lakini ukiangalia kwenye upande wa mapato, tumekuwa ni klabu ya kwanza iliongoza kwa mapato kwenye msimu uliopita, na hii tumeifikia rekodi baada ya miaka kadhaa kupita. Lakini naamini hilo tuko endelevu kuhakikisha kwamba tumekuwa ni klabu kinara kuingiza mapato.
Kwa mwaka. Lakini tumeona tukianzisha bidhaa nyingi kwa ajili ya mashabiki wetu. Tumeona tukiweka thamani pana kabisa kwa mashabiki wa Simba. Tumeona tukiimprove kwenye upande wa jezi ambazo jezi sasa hivi zinapatikana kabla hata ya Simba Day. Hii imekuwa ni improvement kubwa ukilinganisha na tulivyokuwa tunafanya katika vipindi vilivyopita. Pre-season ya mwaka huu imefanyika kwa wakati, tumeenda kwa wakati, tumerudi kwa wakati. Kwa naamini, mimi ni muamini kwamba makosa ndio yanayokufundisha kwenye improvement. Kwa tumekuwa ni klabu inayofuata falsafa ya soka ambayo ni boresha kadiri unavyoweza. Asante sana.
Thank you so much. I wish you all the best.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.